Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Madebe Lidai.
Ndio.
Mambo vipi?
Mungu anasaidia.
Bwana Madebe Lidai, mzee mwenye misemo yake, habari ya saizi?
Njema kabisa ndugu yangu, tuko pamoja kabisa.
Madebe Lidai, tumekuona bwana hapa maeneo ya Posta Dar es Salaam. Kulikoni waigizaji wengi mmefika hapa siku hii ya leo?
Leo tuna jukumu la kutambulisha chama ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam kwamba ili tuweze kuwa na lugha moja na serikali yetu. Na sisi wasanii tupate fursa sasa ya kutafuta sehemu pa kusemea kisheria. Maanake chama hiki sasa kinaenda kuwa chama ambacho kina uwezo wa kuzungumza na wasanii na tukatoka na kauli moja ambayo itaenda kuwasilishwa ndani ya bunge au kuongea na serikali. Ndio jukumu lililotuleta hapa. Kwa hiyo tumekizindua. Kwa hiyo dunia sasa ijue kwamba Dar es Salaam kuna chama cha waigizaji, ukiachilia mbali chama cha waigizaji taifa.
Ni kwamba je, huo muda ambao mlikuwa mnafanya hizi kazi ina maana zilikuwa zinapotea tu ama inakuwaje? Kwa sababu chama ndio kimezinduliwa leo rasmi kabisa.
Mwanzo kulikuwa hakuna mfumo rasmi wa kuongea na serikali. Kwa hiyo ile ilipelekea kwamba kila mtu anaenda kuongea zake, ikafika hatua sasa mpaka tunao baadhi ya wasanii walikuwa wanaenda kuelekeza shida zao binafsi. Labda kupitia hii ndio maana serikali ikaona kwa nini tusiwe na chama tukasema huko, alafu yale mawasilisho yakafika sehemu sahihi. Baada ya hapo sasa wao wakayatolea maelezo. Kwa hiyo ndio maana kimeundwa hiki chama. Mwanzo ilikuwa vagaranti, ndio maana ilifika hatua hadi ule usahihi wa kitu ulikuwa unakosekana. Yeah.
Kwa mtazamo wako wewe Madebe Lidai, mzee mwenye misemo yake, ulivyokaa na kuchunguza na kutafakari kwa kina, je, hiki chama unadhani kinakwenda kuwapa manufaa kiasi gani?
Kinaenda kuleta manufaa makubwa kwa sababu ni chama cha nchi nzima. Maana yake kwamba tukiona jambo tulielewa, tutasema ndani ya chama, tutasigana, yani mwisho wa siku tutapata ule mwafaka, utaenda kuwasilishwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaenda kuleta maslahi kwa sababu hiki chama kipo taifa, kipo mikoa na kipo wilaya. Kwa hiyo kitaenda kugusa maisha ya kila mmoja. Itaondoka sasa ile sera ya kutengeneza filamu za kina fulani, filamu zitakuwa ni filamu za Tanzania. Kwa hiyo vile vile itaturahisishia sisi hata kuomba mikopo katika serikali, vile vile hata kujaribu kuomba vibali kwa urahisi kupitia serikali. Yaani tumetengeneza kama utambuzi katika nyanja ya serikali. Yeah.
Labda viongozi hasa ni wakina nani wa chama hichi ambacho kimezinduliwa leo?
Katika upande wa mkoa wa Dar es Salaam viongozi ni mwenyekiti Pierre Mwinuka, lakini tunaye katibu Doris Kinte, na bado haitoshi tuna baraza kuu la wajumbe. Tunaye mimi mwenyewe Madebe Lidai, nipo katika baraza mkoa wa Dar es Salaam mjumbe, tuna Kindaile, tuna Nyamiela, tuna Ali Njenje, yupo pia ndugu yangu Kabogo mjumbe mzito, yupo Kevin, yuko Miriam Ismaili, ambaye ni Miriam Ismaili Odemba. Nadhani ni yao katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini katika wilaya hizi tuna wilaya ya Temeke, sijawakalili wote, lakini kuna viongozi ngazi ya wilaya zote zilizopo 5 ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Ningependa kufahamu kwamba chama hichi kitakuwa kinahusu wasanii wote wa filamu, kwa sababu nimekuuliza hivyo kwa sababu nimeona kitu, wasanii ambao nimeona leo ni wachache na wengi ambao nimewaona ni watu ambao wewe una jina na kina Mzee Chillo ni watu ambao wana majina, lakini wengi ambao nimeona ni hawa ambao bado hawajapata majina, wale ambao tunahisi sisi kwetu ndio mastaa wakubwa, sijawaona kwenye sherehe hii. Je, nikuulize, hii itakuwa ina mipaka kwamba wasanii wa movie lakini wa aina fulani ama ni wote? Mbona hawajatoa ushirikiano huo?
Wengine wanaweza kusema kwamba wana majukumu, lakini wengine ambao ni icon ya Tanzania tupo tumewasili. Lakini hiki ni chama cha wasanii wote, sio chama cha wasanii, sio maarufu na chama chao, hapana. Labda sijajua, pengine wametengeneza hiyo image kwa sababu wasanii maarufu wana huo mfumo, wana kawaida ya kujiona wao ni zaidi ya serikali. Wana hiyo mifumo baadhi ya wasanii maarufu. Lakini wasanii ambao wanajitambua walioua hiyo mifumo ndio ambao tuko nao leo, na sehemu nyingine tulikutana nao.
Kwa sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo sijajua kama labda wameanzisha chama chao, lakini hiki chama ni cha wasanii wote wa Tanzania. Kwa hiyo hao waliojenga labda mfumo wao, I don't know, kwa sababu sijahoji hilo.
Je, unahisi hii inasababishwa kwa nini? Kwa sababu tunaona kwenye shughuli zile ambazo masherehe makubwa bata tunakutana nao huko, lakini kwenye kitu kama hichi ambao hasa hasa kinahusu maisha yao kwenye tasnia yao wanakuwa hawahudhurii.
Hii inasababishwa na umimi. Unajua kila mtu kazaliwa katoka katika familia yake, ana kabila lake, ana aina yake ya kuishi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa kupitia chama mkoa, sisi tutatengeneza mazingira mazuri kwa wasanii wote. Baada ya hapo itafika wakati watarudi tu, kama wakati au kukuita usiitike. Na teknoloji ikiame inabidi uame nayo. Kwa hiyo itafika hatua watarudi tu, mimi naamini. Kwa sasa hivi wanatingisha kiberiti kwa sababu serikali inawaangalia sana. Lakini serikali wakiua mfumo wa kuangalia mmoja mmoja, nao watarudi katika chama. Kwa sababu hili tumeliona na baadhi ya viongozi tuliwaona wakiwafuata watu ambao wapo katika chama, na ndio maana tumeunda chama tupate pa kusemea. Haya ni matatizo ambayo naona waandishi wengi sana wanayazungumzia. Hawa ambao maarufu mnawafahamu nyinyi, sio kwamba wapo katika chama, ila bado wanaitingisha serikali kuona kwamba wao ni muhimu kuliko serikali. Kwa hiyo wapo katika huo mfumo. Kwa hiyo serikali ikishindwa au ikishinda watarudi, ikishindwa watabaki katika maeneo yao. Lakini wale wengine ambao wanajua umuhimu wa chama tuko nao, ila hao ambao hamuwaoni kila siku mnawazungumzia, wao wapo katika hali ya kuendelea kuitingisha serikali ili ishindwe, kwa sababu serikali iachane na watu wengi, idili na mtu mmoja mmoja kupitia impact zao ambazo wao wenyewe wanazo.
Kwa hiyo utakuwa useme kwamba bado wasanii hawana ule umoja ambao kama unahitajika.
Yaani hapo tunazungumzia wale maarufu ndio bado hawajafikia ule, yani bado hawajapata hiyo elimu, kwa sababu bado hawajitambui, wanabidi watambulishwe. Unajua wasanii wengi ambao walipita hapa 90% sio career zao, wanatakiwa watambulishwe. Kwa hiyo wakitambulishwa watarudi kwenye chama, lakini kwa sasa hivi tuwaache kwanza waendelee kuitingisha serikali kwa miono yao wenyewe, wakikaa kwa namna wanavyozungumza. Lakini wengine mimi niseme tuendelee kuwa katika chama, na hii kichama ni cha wasanii wote. Ya wasanii wote wa kuigiza Tanzania ndio wanahusika na hiki chama. Kwa hiyo hao waliotengeneza hii mifumo mimi si wakatazi wala siingilii huko, ndio mifumo yao wenyewe waliojiwekea, kwa sababu kila kitu wanakitengenezea aina ya content iliyo iwanufaishe. Hii hali mimi nilishawahi kuiona hadi katika misiba, kwa sababu ipo misiba ambao wasanii wakubwa walitakiwa waingie kwa kiki. Sasa katika jambo la Mungu hivi vitu hamna. Kwa hiyo hili jambo mimi naona linaendelea sana katika mitandao na sehemu nyingine, ikisemekana kwamba hiki ni chama cha wasanii upcoming. Ni kuwatukana na kuwadhihaki watu wenye talanta zao.
Madebe, nimekuuliza hiyo kwa sababu nimeona Kisarawe watu wasanii ambao walienda kule, lakini pia hata juzi kulikuwa na nani moja ya Kigamboni kule ya wasanii pia hawa hawa, lakini leo pia hapa nimekuja kuiona hivyo kwamba sioni wale wasanii ambao watu wengi wanawahitaji wawaone.
Basi tuiweke hivyo kwamba wale wasanii ambao wanahitaji wawaone, wao wametengeneza tabaka lao la wao peke yao, na mpango wao ni kwamba serikali iseme na mmoja mmoja, na wao wamejihakikishia watafaulu kwa sababu serikali hawana namna. Ndio maneno yao wanayotumia. Lakini sisi tunahakikishia serikali kama itafikia kusema hivyo, na sisi tutaona, tutatafuta pa kupaza sauti, lakini warudi katika umoja, tuwe kitu kimoja ili maisha mengine yaendelee. Hii filamu ni yetu yote. Ukifanikiwa inatakiwa uheshimu waliokufanikisha ili baadaye ukianguka upate kukushika mkono. Ndio sera inasema hivi. Lakini hawa ndio maana nasema muda mwingine tunatofautiana katika maono na uwezo wa kufikiria. Wengi sana wana akili, hawana maarifa. Kwa hiyo mimi niseme tu hiki chama ni cha wote, chama cha waigizaji Tanzania, na mkoa wa Dar es Salaam ndio tumezindua. Kwa hiyo wasanii wale wanaoishi Dar es Salaam tutakuwa nao kama itawapendeza. Kama iwapendezi watakaa pembeni, sisi tutafocus kuwapa nafasi wasanii wenye uwezo na wataendelea kutambulika. Yeah.
Sawa. Madebe Lidai, kumekuwa na maneno mengi sana kwamba waigizaji nyie ambao mmeibuka kwa sasa mnawavimbia wale waigizaji wa Kongo. Madebe Lidai, unaweza kaiweka sawa hii?
Yaani tunawavimbia kwa vipi? Kwa sababu kila mtu katoka kahiti kwa jitihada zake. Mimi jitihada zangu huwezi kuja kukorofisha katika mfumo niliojenga mimi. Mimi mfumo wangu leo natengeneza upcoming ili wakawe juu. Wenzangu wana kawaida ya kuwadidimiza, ndio maana wanapotengeneza structure ya maendeleo ni kuwaondoa ili wabaki wao. Kwa hiyo mimi siwezi kuwavimbia, labda yani tuseme sijui mikataba haijakaa sawa, kwa sababu kinachoonekana hapa wengi tunalazimisha tuigize maisha kuliko maigizo yenyewe. Sasa ni kitu ambacho hakipo. Mimi leo huwezi kuniambia kwamba nawavimbia. Mimi nina mifumo yangu na nilitoka kwa jitihada zangu, sio za msanii wowote hapa Tanzania. Ni jitihada zangu mimi mwenyewe binafsi zikanifanya nifikie hapa. Kwa hiyo wale watu walioniamini lazima niwatengenezee hivyo waendelee kuniamini. Haiwezekani kuna watu wameniamini eti kuna watu kujua waje wanibadilishe, hiyo haipo. Ndio maana unaona leo katika mfumo wa kichama wao wanakaa pembeni.
Wanaenda kutengeneza structure ya kuitingisha serikali kwamba sisi tunaweza tukafanya bila wao. Na hili mimi niliona hata Kisarawe. Kisarawe kuna watu walitumwa kutangulia ili waende wakaseme kwamba wao ndo walitengeneza ile event. Sisi tulivyosikia ndani tukatafuta pa kupiga. Umeelewa sijui? Tukaeleweshana kwa sababu sisi tunatumia sana busara kuliko akili za nguvu. Tunatumia sana busara. Kwa hiyo busara itatumika, kila kitu kitaenda sawa. Kwa hiyo sisi hatuwavimbii. Itafika hatua wao wenyewe wataelewa nini wanachokifanya. Kipo katika engo ya makosa au wako sahihi. Kwa hiyo hii tuache tu muda uongee. Umeelewa sijui? Wanasema kama wakati ukikuita usiitike.
Unahisi labda wale ambao sasa hivi wanamsema Madebe kama ndo hivyo Madebe anavimba sana, unahisi labda wanakuhofia kwenye kikazi, kwa sababu sasa hivi unaonekana kama umeiteka sanaa ya Bongo Movie, sababu ni mmoja kati ya mtu ambaye sasa hivi unasemwa sana kwamba unavimba mara hivi, wasanii wengine wakubwa wanasemaga hivyo.
Mimi hii sihofii. Mimi mtu kuniambia kwamba eti navimba sihofii, kwa sababu ili waniseme lazima wanitambue. Mimi nasemaga mdomo koma, kazi inaongea. Tuongee zaidi kwenye kazi kuliko kuongea. Unajua mwisho wa siku hata nyinyi watu wa habari mnaruhusu sana maneno kuliko vitendo. Sasa hii inawajenga wale katika mfumo wa ovyo. Ndio mwisho wa siku watarajia hawatarajii kile wanachokitarajia, wanakutana na kitu ambacho tofauti na malengo yao. Leo tunaishi katika taifa ambalo limejengwa, waigizaji wamekuwa wengi kuliko wasanii husika. Wanaenda kuigiza, mwisho wa siku watu wanaishi katika mfumo wa uelimishi, filamu hazina elimu kwa sababu wao wenyewe wameshajitengenezea hivyo. Tunao wasanii leo ndo mwisho wa siku wamekuwa watafasiri, wanatoka katika karakta yao. Ndio maana hata baadhi ya filamu ukiona mtu anasema okay sawa, yani anaongea kwa kutafasiri. Sasa kuwaelimisha watu wao kwamba nyinyi ni wasanii inahitaji muda. Kwa hiyo kunisema mimi, kwa sababu mimi kwa ajenda sio ni jambo la kawaida. Nafurahi kwa ajenda kwa sababu wanapata elimu ndani ya burudani. Hata nilipoanzisha LP Media nikaja kuiseti Mali Media, ndani niliweka elimu ndani ya burudani. Kwa hiyo wao inawezekana wakatengeneza ajenda kunisema mimi. Umeelewa sijui? Ndio kitu ambacho nimeacha katika taifa. Niseme ili upate manufaa. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mimi sihofii mtu akanisema eti kwamba labda sijui navimba sijui nalinga. Mimi na mifumo yangu bwana. Mimi nimezaliwa. Mimi kwetu Ruangwa na Ndagala, kijiji cha Ndagala, Lindi. Sasa siwezi kusemana na Mdengereko, haipo. Na Maema sijui na Ngumbu, Chimbila A, Chimbila B, Michenga, mimi natokea na Ndagala sasa.
Wanamuhofia Madebe kwa sababu sasa hivi yuko kwenye trending ama kuna kitu gani?
Huenda hofu zao, lakini mimi ni mtu ambaye sio mtu wa kujionesha ninacho sina. Ukweli najua nao mimi, kwa sababu mimi ndo msanii pekee, 90% ya filamu ni zangu. Hakuna msanii huyo hapa Tanzania. 90% watu wameuza kila kitu hadi akimiliki. Lakini mimi ndo msanii pekee, 90% ya filamu ni zangu. Kwa hiyo mimi nawaambia tu wakitaka kujua wasubiri, sasa hivi naingia kusini kidogo. Kuna balaa nitalileta.
Kwa wana wazee nini?
Tukutane na Ndagala.
Nilikupigia simu ukasema kwamba kuna movie ambayo unaiandaa ulikuwa busy kidogo.
Ndio.
Ni ipi hiyo?
Watu watakuja wataiona. Ndio maana nimesema kwamba sasa hivi narudi nyumbani kusini, tunaenda kutangaza utalii na utamaduni, tukutane na Ndagala.
Kuna Ndagala moja.
Kwenye industry sipendi maigizo, fake life sipendi sana. The way huna sema huna, usiseme kwamba unacho wakati huna. Usiniigizie mimi. Mwisho wa siku watu tutakuona uko hivi, afu siku utakuja kutomba hela ukanunua maji ya kandolo, tutakwambia hatuna kwa sababu wewe ulisema unacho aliyakuwa huna. Mimi kitu kufeki ndo sipendi. Ndio maana hata ukitazama filamu zangu wasanii na watengeneza tunaishi hivi. Hivi ndio natakiwa tuishi. Uwezi ukatengeneza structure ambayo wewe unakaa ndani tu kama mwali wa Kizaramo, alafu mwisho wa siku unataka mafanikio ya kufuata huko huko ndani. Tengeneza ili watu wapate elimu ndani ya burudani. Tunaposema msanii ni kioo cha jamii, maana yake ni kwamba watu watazame wajione wao. Sasa hivi tuna vioo, tukitazama tunaona kitu kingine. Vioo vinatutisha. Hiyo haitakiwi. Inatakiwa mtu awe karibu na kila mtu. Tunao wasanii nyumbani kwao hawaziki. Kwamba eti wakazike na hela. Yaani msiba unatokea nyumba ya pili anasema hawana hela kunilipa mimi kwenda kuzika. Tunao wasanii wanaishi majumbani mwao na tunazo habari zao.
Madebe Lidai, wewe ni mwigizaji ambaye unafanya vizuri kweli kweli kwenye tasnia ya Bongo Movie. Unaonaje pale ambapo unakuwa tu unapaki bodaboda kijiweni, uone kama unajishusha CV?
Mimi naishi na watu wa hali ya chini brother. Mimi naishi naamini ndo wako ukinikuta pale kijiweni, maana kile kijiwe inawezekana mimi ndo mwenyekiti. Na elimu yangu naitoa mule. Huwezi kumzungumzia mjumbe wa nyumba 50 aliyakuwa hujawahi kuishi naye, hajawahi kukupa hiyo mipaka. Kuweka mipaka ndo watu wanakuogopa, sio sera yangu. Sera yangu watu wanielewe, wafuatilie kazi zangu. Ndio maana kazi zangu katika watu wa hali ya chini wanajua sana kazi zangu kuliko kazi za mtu wowote. Kwa hiyo wale nimewaeka kwa maana Kuvua elimu. Kwa hiyo mimi niseme tu tukutane na Ndagala.
Sasa hii ngoja nikupe hongera ama sijui nikwambieje? Bwana sijui hongera hii, nasikia bwana umeongeza baada ya kuacha yule mwingine, nasikia umeongeza mwingine mke.
Bwana tukutane na Ndagala. Tuonane na Ndagala.
Mwingine lakini yupo.
Tuonane na Ndagala.
Sawa sawa, Madebe Lidai. Bwana huyo alikuwa ni Madebe Lidai kafunguka.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTANZANIA